Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, lazima haki itendeke Sudani Kusini dhidi ya ukatili na unyama unaoendelea kwa raia, umesema leo Umoja wa Mataifa. Kwa hakika baada ya dhiki ni faraja. Utakutana na mwanadada ambaye ni Mariela Shaker. Huyu ni mkimbizi kutoka Syria aliyebahatika kuishi hapa Marekani kwa hivi sasa. Na mashinani leo tunabisha hodi nchini Uganda. Tunazungumzia vita dhidi ya ugaidi. Baki nami. Hujambo popote ulipo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York Marekani, na mimi ni Flora Nducha na kualika leo ikiwa ni Julai 10 mwaka 2018. Tuanze uchambuzi wa habari zetu kwa kina. Tuanze na masuala ya madhila. Wafuatiliaji wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wamebaini kuwa kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanyika kwa maksudi dhidi ya raia, ikiwemo vitendo vya ubakaji kwa wanawake kwa magenge na watoto wenye umri mdogo hadi miaka 4. Siraji Kalyango anatupasha zaidi.
Ripoti hiyo iliyowasilishwa leo huko Geneva, Uswisi, imesema ukatili huo hususan dhidi ya wanawake na watoto umefanywa na majeshi ya serikali na washirika wake pamoja na vijana waliojihami huko jimbo la Unity nchini Sudan Kusini. Wachunguzi walibaini kuwa kati ya tarehe 16 Aprili hadi tarehe 24 mwezi Mei mwaka huu, raia wapatao 232 waliuawa, baadhi yao wakining'iniza mitini na wengine kuchoma moto ndani ya nyumba zao. Ripoti inaorodhesha suala la unyanyasaji wa kingono kama chombo cha kivita, ambapo takriban wanawake na wasichana 120 walibakwa na kundi la wanaume, na baadhi yao waliobakwa ni mtoto wa miaka 4. Mwanamke mmoja alikuwa bado anatokwa na damu baada ya kujifungua, lakini naye alibakwa. Wale waliokataa waliuawa kwa kupigwa risasi na wanawake na wasichana wengine 132 walichukuliwa kwa nguvu. Akifafanua ripoti hiyo, Juliette de Rivero ambaye ni mkuu wa dawati la Afrika la Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa amesema
The findings are harsh and there's a high level of ban, and what we found was that there were deliberate targeting of civilians in villages around these areas, with killings documented, indiscriminate shelling of areas where civilians were found,
Matokeo ni makali sana na kuna ukatili wa hali ya juu katika vita nchini Sudani Kusini, na kile tulichogundua ni kuwa raia wa kawaida walilengwa kimakusudi katika vijiji vya karibu na eneo hili. Kulikuwa na mauaji ya raia kutokana na mashambulio yaliyofanywa kiholela kwa kutumia mizinga katika vijiji na hivyo kusababisha vifo kwa wazee na wasiojiweza.
deliberate killings of civilians, including the elderly or disabled,
akitoa nukuu za baadhi ya waliohojiwa kwenye uchunguzi huo.
of a 14-year-old girl
Mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 14 ambaye anasema kuwa atawezaje kusahau harufu ya miili iliyochomwa moto kijijini mwake au picha za wanawake waliotundikwa juu ya miti.
who really says, how will she ever forget the smell of the burning bodies in her village, or the images of women hanging from trees, as some were reportedly hung from trees after being raped.
Baadhi yao inasemekana walitundikwa mitini baada ya kubakwa.
Kufuatia ripoti hiyo, kamishna mkuu wa haki za binadamu Zeid Ra'ad Al Hussein ameisihi serikali ya Sudan Kusini ikomeshe mashambulio yote dhidi ya raia wa kawaida na ianzishe uchunguzi na kuwawajibisha wahusika pamoja na wale wanaowaongoza.
Sasa tukiangalia masuala ya maendeleo. Mkutano wa ngazi ya juu wa kutathmini utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs ukiendelea hapa jijini New York, Marekani, Tanzania imesema kama ilivyo kwa nchi nyingine, takwimu sahihi ndio kikwazo kikubwa cha utekelezaji wa ahadi hiyo ambayo ilipitishwa mwaka 2015. Tupate maelezo kamili na Assumpta Massoi.
Kiongozi wa ujumbe wa Tanzania kwenye mkutano huo, Balozi Celestine Mushi, ambaye ni mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo, ameiambia idhaa hii kando ya kikao hicho kuwa jambo kubwa linaloibuka kwenye mjadala.
Ni upatikanaji wa takwimu sahihi ambazo unaweza kuzitegemea na ambazo zinaonyesha hali ya utekelezaji wa malengo kuanzia ngazi ya chini kabisa, kwa maana yake kuanzia kwenye jamii kule chini, kupanda kwenye vijiji, kata, wilaya mpaka mkoa na nchi. Jambo kubwa limekuwa ni takwimu, na jambo hili pia sisi Tanzania wakati tunaangalia utekelezaji wetu limekuwa ni tatizo kubwa.
Balozi Mushi amesema kwa Tanzania takwimu nyingi zinaishia wilayani, tatizo likiwa ni
Kwanza ni rasilimali fedha, rasilimali watu na utaalamu na teknolojia. Tukifanikiwa hasa katika rasilimali watu na fedha, basi Tunaweza kwenda mpaka kwenye ngazi ya jamii. Na naomba niseme tu kwamba kuondoa umasikini kwa nchi yetu, tusipoanzia kule vijijini ambapo ndio umasikini uko kwa kiwango kikubwa, kila siku tutakuwa tunarudia kuimba wimbo wa umasikini na hautaondoka.
Katika kikao hiki cha siku 8, nchi 47 zinawasilisha mapitio ya hiari ya utekelezaji wa SDGs, ambapo Tanzania itafanya mawasilisho yake mwezi Julai mwakani.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo tutakuwa naye Dr. Kigundu Muhammad Musoke. Yeye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Anazungumzia ushirikiano wa Umoja wa Mataifa na wadau katika vita dhidi ya ugaidi. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Naam, ni habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Uko nami Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Muziki uliokoa maisha yangu. Kauli hiyo ni ya matumaini na yenye lengo la kuhamasisha wakimbizi wengine waliopitia zahma mbalimbali duniani kutoka kwa Mariela Shaker. Huyu ni mkimbizi kutoka Syria aliyebahatika kupata nafasi ya kipekee kusoma katika chuo kikuu cha muziki cha Monmouth, Illinois hapa Marekani. Johh Kibego anasimulia zaidi.
Bi Shaker ambaye ni mtaalamu wa kupiga fidia amesema hayo wakati akizungumza kwenye hafla ya mwaka ya ubunifu wa masuala ya kijamii inayofanyika kila mwaka huko bonde la ubunifu la Silicon jijini San Francisco nchini Marekani. Kumbukumbu zikamjia za madhila yaliyomkuta siku ya shambulio lililouawa zaidi ya wanafunzi 82 katika chuo cha Aleppo nchini Syria mwaka 2013.
I was at university trying to collect my diploma, and I did not know how I survived on that day.
Nilikuwa chuoni nikifuatilia diploma yangu. Sijui ilikuwaje mpaka nikatoka hapo nikiwa mzima siku hiyo. Hadi leo hii bado nasikia zile sauti za magari ya wagonjwa mahututi na wanawake wakililia watoto wao.
I can still hear the sound of ambulance and the scream of moms in my ears.
Baada ya miezi 6, Bi Shaker alianza kutafuta ufadhili wa kumsaidia kupata chuo nje ya Syria ili aweze kuendelea na shahada ya masomo yake ya muziki.
Death did not scare me, but watching my dreams fading away did.
Kifo hakikunitishia, bali kushuhudia ndoto zangu zikipotea ndicho kilinitishia sana.
In the following weeks, I was running under bombs falling to internet cafes due to the huge lack of electricity and power in my home.
Wiki iliyofuata nilikuwa nahangaika katika vibanda vya intaneti huku nikikoswakoswa na makombora, kwa sababu nilidhamiria kutuma maombi katika vyuo mbalimbali duniani ili kupata nafasi ya masomo.
I was determined to send my application to different programs and universities all over the world.
Kama wasemavyo wahenga, mvumilivu hula mbivu. Maombi yake yalikubaliwa na chuo kikuu cha sanaa cha Monmouth nchini Marekani, ambapo alilipiwa karo yote. Licha ya vipingamizi vya njiani na kufika Marekani, Bi Shaker alifanikiwa kumaliza masomo yake na kupewa hifadhi ya ukimbizi Marekani, ambapo amekuwa akitumia muziki wake kuunga mkono shughuli za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR za kuhamasisha wakimbizi.
I'm truly grateful to have received the opportunities to speak and perform on behalf of Syrian students and refugees at so many venues, on behalf of Syrian students and refugees at so many venues, such as the Kennedy Center, Lincoln Center, Harvard, MIT, among many others.
Nashukuru kwa nafasi hii ya kipekee ambayo nimepewa kutumbuiza na pia uhamasishaji katika hafla kwa niaba ya wanafunzi na wakimbizi wa Syria katika ukumbi wa Kennedy, chuo kikuu cha Harvard, taasisi ya teknolojia ya Massachusetts, MIT na sehemu zingine mbalimbali.
Na sasa ni mashinani. Ungana naye Dr. Kigundu Muhammad Musoke ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Anatoa maoni kuhusu ugaidi.
Mimi nafikiri UN inataka kusaidia sababu kila mtu anaishi hii shida. Shida ya terrorism ni shida international, shida ya dunia yote. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa hii problem UN itasaidia. Kila nchi inaishi shida ya terrorism. Kwa hivyo UN lazima isaidie civil society organization kufanya kazi nzuri to fight terrorism.
Naam, basi kwa maoni hayo nami sina budi kuhitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org pate taarifa zaidi na kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha, asante sana na kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.